Wanavyofanya sebene, lakini mimi huwa napenda kufanya kile ninachoweza kukifanya kwa sababu hicho ndicho kinachonipambanua na kunifanya niwe Ambwene. Kwa hiyo niliumbwa kufanya hicho, cha msingi tu ni kukifanya kwa ubora na kwa kukipenda na kwa uzuri.
Wewe unaangalia walaji wako, mimi ninachoona unaangalia walaji wako wanataka nini, si ndio?
Sio swala tu la walaji.
Umesema walaji, unaangalia walaji wanataka nini ili uende nao sawa. Kwako wewe pia unaangalia walaji au ni wewe Ambwene kama Ambwene?
Yaani yote yapo ndani, kwa sababu mimi Ambwene watu wamenitambua kutokana na vile nilivyokuja. Kwa hiyo ni swala la mimi kuboresha kazi zangu vizuri. Kwa mfano, kwa swala la mziki wa Injili kuna kategori nyingi. Kuna watu wanaimba ni nyimbo za uinjilisti. Kuna watu wanatia moyo, kuna watu wanafariji, kuna watu wanaonya, kuna watu wanakaripia. Sasa kama Mungu amekuita eneo la kufariji, basi ndio eneo lako. Baki kwenye eneo lako. Ukianza kutangatanga ndio unashangaa umepotea hata kwa sababu unaenda kwenye mraba ambao sio wa kwako. Kwa hiyo najitahidi kujaribu kusimama kwenye kile ambacho naamini nina nguvu kwenye hicho.
Neno moja kwa vijana ambao wanakuja kwa sasa katika music hii ya gospel. Na wa kwanza Joel Lwaga anafanya vizuri sana mdogo wako yule. Unawaambia nini?
Kwanza nawapongeza kwa sababu wameleta chachu nzuri sana. Na ninachokiona wanaenda zaidi ya vile ambapo sisi tuliishia. Wanaenda kwenye soko hata la kimataifa, wanaenda kwenye mziki wa kimataifa. Kwa hiyo nawapongeza sana, wanafanya kazi nzuri. Cha msingi ambacho nitaendelea kukisisitiza siku zote, tunaimba mziki wa Injili. Hilo ndio tusilisahau. Mziki wa Injili una maisha, una tabia, una maadili, una miiko yake. Zingatiwe miiko, uzingatiwe ufundi. Kwamba tusibezi kwenye eneo moja la kufanya kazi zenye ubora mkubwa, lakini tukasahau eneo la rohoni, kwa sababu huko ndiko zinakotoka chemchemi za huduma zote. Kwa hiyo hilo ndio neno langu kwa waimbaji wote wanaokuja sasa hivi kwamba tusisahau huko, kwa sababu tunamtumikia Mungu, lazima tuishi kulingana na Mungu anavyopenda. Na kwa Joel Lwaga ni mdogo wangu kama ulivyosema, sina mashaka naye, naamini kile Mungu alichokiweka ndani yake, nazidi kumtia moyo aendelee kufanya kazi ya Mungu vizuri. Changamoto zipo, lakini naamini atafika mbali.
Okay, story yako ya nyuma kidogo inasadikika Tabata ulikuwa unalisha ng'ombe zamani huko, ni kweli?
Hapana, sijai kulisha ng'ombe Tabata.
Basi hawa watu hawa wanasema alikuwa na
Kwetu kijijini ndiko kulikuwa na ng'ombe. Nimetokea kuchunga ng'ombe kijijini kwetu.
basi ya
Ni maisha ya kawaida kwa mtu anayetoka mikoani, lakini kwa Tabata sijai kulisha ng'ombe.
Kipindi unalisha ng'ombe kijijini ulikuwa na elimu gani?
Unajua mimi sikuzaliwa Mbeya, nimezaliwa Shinyanga, nimetoka kule darasa la kwanza. Nimerudi Mbeya, nilipomaliza darasa la saba nimekaa miaka kama miwili mitatu nikaja Dar es Salaam. Kwa hiyo ni katika hicho kipindi chote ambacho nilikuwepo nyumbani, mifugo kwa kijijini ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ni maisha, na nimekuja Dar es Salaam nikiwa na elimu ya darasa la saba. Na mpaka natoa majaribu ni mtaji nilikuwa na elimu ya darasa la saba.
Tunajua we ni star maarufu mkubwa sana. Baada ya ustar au umerudi tena shuleni. Kwa nini urudi shuleni tena? Na sasa hivi nasikia una degree zako.
Dunia inabadilika, mazingira yanabadilika. Ndio maana nasema ni vizuri kuwa na malengo. Mimi nilipofanya albamu ya kwanza nikaona kabisa Mungu ameniinua kwenye kiwango fulani. Sasa eneo aliloniinua lina watu. Unajua maisha ni ngazi. Unapokuwa ngazi A utakuta na watu wa ngazi A na wana tabia A. Ukienda B, C, unavyozidi kupanda ndivyo unakutana na watu wa aina tofauti tofauti. Sasa umenyanyuka, unajikuta ghafla unaishi kwenye ngazi ya watu wa daraja ya juu, lakini unajua kabisa kilichokuleta hapa ni kipaji, na hawa watu wameenda shule, ni viongozi wengine, na ndio kampani yako, marafiki zako. Sasa nafika mahali unaanza kuona mbona hii gap
Sio hiyo. Hawa elimu juu hawa.
sio hiyo. Kwa hiyo unalazimika wakati mwingine kuangalia malengo yako ni nini, unataka kuwa nani, unataka kufika wapi.
Okay, ina maana basi wewe malengo yako yalikuwa uajiriwe pia au?
Kwa hiyo hapana, sio swala la kuajiliwa, kwa sababu pia kuajiliwa inaweza ikawepo ni sehemu, lakini nina malengo yangu binafsi ambayo ni kwa ajili ya kuboresha kazi zangu, kuwa na maisha yangu, lakini pia unategemea kuwa na familia. Ni vizuri pia wakati mwingine baba uwe na kashule kidogo, hata unaposomesha watoto na nini unakuwa na shule. Lakini kikubwa zaidi ni ile kujaribu kwenda. Unajua Mungu anatupa vipaji, lakini unaponyanyuka, elimu hii ipo ni duniani, huko mbinguni wala hatuendi kusoma shule. Kwa hiyo ukipata nafasi, una nguvu, ni kijana bado, umri unaruhusu. Mimi nimetoa majibu mtaji na miaka 17. Sasa sikuona sababu ya kukaa tu na kuridhika, Nikaona yawezekana miaka 10 baadaye nikawa na degree zangu za kutosha na nikaamua kurudi shule na haijaathiri kitu chochote. Kwa hiyo ni vizuri kuboresha maisha yetu na sio tu elimu, ukipata nafasi ya kufanya biashara nyingine, ukipata nafasi ya kuanzisha hiki. Na ndio maana pia namkubali sana rafiki yangu Masanja kwa sababu ni moja ya watu ambao wana akili ya ujasiriamali. Unagusa hapa na hapa na hapa na hapa, na ndivyo maisha yanavyoenda.
Hongera sana kwa wife bwana. Mweupe sana. Mtu wa wapi yule?
Sasa huwa sipendagi sana kuongea mambo maisha binafsi.
Mtu wa wapi mweupe sana? Watu wanasema mzungu ni.
Sasa hivi kashakuwa wa nyumbani kwangu. Kwa hiyo ni mtu wa nyumbani kwangu.
Eti nasadikika umesoma naye shule moja Mzumbe?
Hapana, mimi nimesoma chuo cha uhasibu, yeye amesoma Mzumbe. Kwa hiyo tumesoma vyuo tofauti tofauti. Yeah.
Ana kipaji gani?
Ana vipaji vingi, ana kipaji cha kupika, ana kipaji cha kufua, mhasibu, anaimba, ana vipaji vingi. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Kwa hiyo tutegemee collab pia. Mtafanya kama mke na mume.
Mungu akipenda, Mungu akipenda. Sio kitu ambacho napenda kukizungumza sana. Kwa sababu sio muumini sana wa kolabo, ni muumini wa utumishi. Ungeniuliza utegemee utumishi, basi anawezekana utumishi upo na unaendelea, kwa sababu akiniombea maisha ndio yanavyoenda. Nikifanya vizuri amefanya vizuri. Mke na mume ni mwili mmoja. Kwa hiyo nikiimba ni ameimba, akiimba nimeimba. Kwa hiyo sio hata kitu cha kuuliza, ni kitu ambacho kipo.
E bana, utajuaje weusi wasipokuwepo weupe? Aliongea ile neno Ambwene. Siku umeposti picha ukiwa na mke wako uliongea hilo kitu. Ulisemaje?
Hayo ni maneno ya wimbo. Albamu yangu ya pili kuna wimbo unaitwa Heshima ya Mrefu ni Mfupi. Kwa hiyo nilikuwa nanukuu maneno ya wimbo. Lakini kuna philosophy hapo ambayo inalenga katika maisha yote kwamba wakati mwingine watu wengi wamejikataa na kujiona wako nyuma au wanajiona wanapitia kwenye vipindi tofauti na walivyopanga. Lakini ndio kipindi chenyewe cha kujipima, kujua una nguvu. Hatuwezi tukajua wewe una nguvu na haubebi vitu vizito. Ndio maana nikatolea mfano kwamba huwezi kumjua mtu mrefu kama mfupi hayupo. Lazima kiwepo kitu cha kukupima hapo, cha kulinganishia. Kwa hiyo ilikuwa tu ni falsafa fulani.
Kwa nini uliamua kutumia ile picha ya wewe na mkeo pale? Na kweli mkeo ni mweupe, wewe ni mweusi.
Ilikuwa ni mfano. Ni mfano tu, wala hakukuwa na kitu cha ziada kingine. Yeah.
Okay, unaonaje ukuaji wa watumishi wa nyimbo za Injili?
Sina mashaka kumuona Joel anaenda Marekani na ana compete na waimbaji wakali kabisa wa Marekani kwa sababu ana kila kitu. Yaani ukiongea kwenye masuala ya ufundi, sauti, yani ana kila kitu.
Najua ni mdogo wako,
Lakini ukiongea Paul Clement anaweza kafanya popote. Angel Benard anaweza kafanya popote. Yaani ni kizazi cha vijana ambao wanapenda wanachokifanya na wana juhudi. Mimi namfahamu Joel, nimeishi naye, namfahamu Paul pia nimekuwa naye muda mrefu. Ni watu wanaopambana kufanikisha malengo yao. Hakuna kitu kinachokuja kirahisi. Joel wakati mwingine ukaa naye nyumbani unakuta anaunguruma muda wote, ni mtu wa mazoezi. Paul naye ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ni wadogo zangu ambao wanajibidisha na napenda wanavyojituma kufanya kazi. Na wamefika hapo sio rahisi, kuna kazi ambayo wamefanya. Na kwa hiyo bidii nawaona kwa kweli miaka 5 baadaye wakiwa mbali sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho Tanzania tuna kitu cha kumshukuru Mungu, na ningeweza kuomba kwa niaba yao tuwatie moyo na tuwasupport. Bado ni wadogo sana, wanahitaji hekima zetu, maneno yetu mazuri kuwatia moyo ili waweze kufika mbali na utumishi wao ukamletee sifa Mungu na nchi yetu pia.
Kwako wewe kama mkubwa wao, mimi najua kwanza wewe ni mkubwa wao. Hujaipanga kuanzisha kama crew hivi?
Crew ipo japokuwa haijawa rasmi, lakini hawa ni wadogo zangu ambao muda wote tuko pamoja. Tuna malengo yetu ambayo yapo, lakini wao wanaendelea. Swala la crew sijajua kama unamaanisha kwa maana ya kuimba pamoja, sijajua, lakini kuna company ambayo tuko nao na tunaenda nayo vizuri. Kwa hiyo mbeleni huko kuna vitu vingi vizuri zaidi vitakuja. Yeah.
Watu wanajiuliza eti yule mkeo uliangalia kwa jicho la rohoni au la kavu kavu?
Nimesema sipendi kuongelea sana mambo ya mke, hapa tuko kwenye utumishi. Swala la mke ni maisha binafsi sana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni mke na mimi ni mume, ni maisha yanaendelea. Kwa hiyo
Tutarajia watoto wangapi?
hayo ya Mungu, hilo swali tutamuuliza Mungu.
Okay, Ambwene, unaweza ukatupa verse kidogo ya wimbo wako
Okay. Upi sasa?
mpya huu, tumekubalika wote, tumekubalika kwa Yesu.
Okay.
Naomba ukishika mic.
Tumekubalika na Mungu, tuna nguvu za kifalme, ametuchora kweli moyoni mwake tuuzao wa agano. Hiyo ni sehemu ya wimbo wenyewe. Amen.
Okay. Mtazamaji wa Masanja Television, ulikuwa nami Meshack Mgaya, binafsi nyuma ya kamera director Amon ameweza kutuunganisha namna hii. Usisahau kusubscribe Masanja TV.
Masanja Television, we do gospel.